Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Oh yes, kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kunifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. By the way, kazi yangu mimi ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Juzi kati tumeweza kumuona Wema Sepetu amemposti future husband wake according to caption yake ambayo alikuwa ameandika. Alipiga picha moja hivi ambao wako wamelala kama kitandani na kuandika my future husband, na kama kawaida akazima sehemu ya comment section, yani hakutaka kuambiwa chochote. Sasa tukakaa kidogo tukamwona Diamond Platinumz naye kaposti kaandika future husband, yani kwa kujiuliza, afu akaendelea kusema au misifai. Yani hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimajira, lakini watu wakasema kwamba ni utani na issue kama zile pale. Na pia tuliweza kumuona Idris Sultan ambaye alikuwa ama alishakuwa mpenzi wake na Wema Sepetu, ambaye hivi sasa ni Idris, na aliamua kama kufanya utani fulani hivi, lakini kwa Diamond ikawa tofauti kidogo. Na tukaweza tena kumuona Wema Sepetu huyo huyo katika ukurasa wake wa Instagram aliposti tena video ambao wako wakifanya malavidavi na future husband wake huyo, na aliandika caption ambayo inasema hivi: they say love is blind and I think I can see. I love you babe, that's all that matters. Us against the world, na iwe tu nimeshachoka. Mangapi amesema bwana kwamba wanasema mapenzi ni upofu na mimi nadhani sioni, na kupenda baby. Na hicho ndo kitu ambacho kinamata against the world, yani watofautiana na dunia, issue kama hizo hapo.
Yani sisi.
Na alisema tu kwamba na iwe tu kwa sababu nimeshachoka, kwani amesema mangapi bwana? Yani mwanadada Wema Sepetu anawishiwe kweli mchizi afunge naye ndoa. Na kweli tuliona mchizi katika ukurasa wa IG alicomment katika chini ya caption ambayo aliposti Diamond na kusema mzee uwe mpole tu, yani uvumilivu tu, kwa sababu na ndoa inafuatia tarehe 25. Sasa tarehe 25 tukiangalia na sasa hivi ni kama siku kadhaa tu ambazo zimebaki kitu fulani viki happen. Sasa maswali ni mengi sana. Mwanadada Wema Sepetu anasema bora nibaki naye tu kwa sababu ananifurahisha na haijalishi kitu gani ama nani kafanya nini ama nini kimefanya na nani. So watu wakawa wanahoji maswali mengi sana. This time around Wema Sepetu yuko for real au ni nini? Kwa sababu hicho kitu aishafanya na Diamond, aishafanya na Kalisa, aishafanya na Idris Sultan, yani watu kibao. So watu wanamuita pengine pia ni Mama Huruma na issue kama hizo hapo, lakini hayo sio maneno yangu. Chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section na eneo lako la wewe kujidai. Unaweza kufunguka chochote na kusema chochote. Wema Sepetu amezingua au ana mpango gani au umeona nini? Unaweza ukatufahamisha chini ya video hii hapa katika comment section. Na pia usisahau kugonga like kama unakubaliana na mimi hichi kitu, na kushare video na marafiki zako mbalimbali, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Utakuwa umenipa power ili kinoma noma. Langu jina mimi ni slimjr_255. Unaweza ukanipata pale Instagram na Snapchat, natumia jina hilo hilo tu. What more can I say? Mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support since day uno. Mia maucho. Yani bye.